Chenjeu inakuwaje?
Bwana shwari sana kama kaa bro.
Kama kaa. Ndugu yangu siku hizi unapoa mabadiliko ya nywele nini, rangi tofauti tofauti.
Pesa bro.
Ah, pesa naongea.
Pesa inaongea bro.
Wachekeshaji mnaingiza sana pesa sasa hivi. YouTube channel eh?
Wachache sana ambao wanaingiza pesa, lakini hao ambao unaweza ukaamini wanaingiza pesa hawaingizi bado. Ehe.
Kwa maana
Kuna watu unaona wanajitapa huko mitandaoni wanasema anaingiza pesa YouTube. Kuna jamaa anaitwa Ngamu nani?
Clam Vevo au?
Nani?
Clam Vevo au Steve?
Nani Vevo huo, okay, huyo huyo Nglam, Clam, okay, Nglam. Clam Vevo.
Kwamba Chenjeu Clam Vevo umjui?
Hapana, jina lake ni gumu kidogo kulitaja.
Clam Vevo?
Jina lake ni gumu kulitaja, siwezi kulitaja vizuri.
Okay, unachomaanisha ni nini?
Ehe.
Point yako ni nini kwamba YouTube haingizi hela? Kwa mujibu wake anasema anaingiza zaidi ya bilioni 2 tangu alivyoanza mpaka ile.
So mimi naona aingizi pesa kwa sababu sijaiona pesa zake, kwa sababu mimi sinamfahamu. Namfahamu kwa kumuona baadhi ya siku tushawahi kupiga na story huyo Nglam Vevo, Nglam. Jamani, hebu nitajeni vizuri kwanza. Sorry, tajeni jina vizuri. Nani?
Clam Vevo.
Clam Vevo. Okay, nishawahi kupiga na story lakini nikimuona hana pesa brother. Na issue ambayo amesema yeye anaingiza pesa YouTube bilioni 2 ni uongo brother. Yaani tuseme kitu ni uongo. Hana pesa kwanza kunizidi. Kwa sababu kama yeye anaingiza pesa YouTube anasema ni hivyo. Mimi naingiza bro Instagram. Mimi nikipost video kwa mwezi nalipwa milioni 200. Ni true.
Ah, Chenjeu Chenjeu bwana.
Hii ni kitu poa kabisa. Mimi naingiza milioni 200 Instagram.
Kwa maana kwamba uchekeshaji sasa hivi mmeamua kuja na point yenu, kwa maana kwamba kila mtu anaangalia engo yake. Mimi naingiza TikTok, mimi naingiza YouTube, mimi naingiza Instagram. Wewe umesema Instagram, Clam umesema YouTube. Mitandao inawalipa sana.
Mitandao inalipa lakini kwa KS sidhani kama inamlipa kwa sababu yani sijaiona mabadiliko yake kwa sababu niko vile vile. Ila mimi mabadiliko naona kabisa.
Lakini ana gari kali.
Sawa, kuona gari sio shida, wenda labda kazima bro, kwa sababu hata sasa hivi watu sio wanatumia magari ambayo sio ya kwao. Nikienda location kushoot, mimi natumia milioni 15 location.
Ah, Chenjeu wewe.
Ah bro, mimi naongea kitu true brother.
Sema kwanza chini bwana.
Ah, kweli mimi
Chenjeu kama unatuvingilisha kamba hivi.
hapana, mimi naongea kitu true bro. Okay, angalia pale, mimi natumia gharama brother. Mimi na shoot na watoto wakali. Unajua kumshutisha mwanamke mzuri shilingi ngapi bro? Milioni 2.
Ah, ndo zile video ambazo mnaonekana mko pamoja chumbani.
Zile chumbani tunalipa milioni 2. Sometimes tunachukua hata apartment tunalipa. Yeah, kwa ajili ya kufanya vitu vizuri tu.
Sawa. Unajiona wapi baadaye kutokana na pesa nyingi ambazo unaingiza, kwa sababu wanasemesha kupiga story na baadhi ya wachekeshaji wanasema kwamba tunajitamba, tunavimba, afu baadaye tukija kuomba misaada tusaidiwi. Yaani kwa maana kwamba mnadanganya sana mpaka baadaye mkija kusema kwamba mimi naumwa, mnashindwa kusaidiwa. Unajiona wapi baadaye kutokana na pesa ambazo unaingiza, uwekezaji, namna ambavyo maisha yako unayaendesha?
Mimi najiona mbele ni mkubwa sana kwa sababu nahitaji kuwa mkubwa zaidi. Na iko kitu cha kusema kwamba tuna pesa alafu baadaye tukiwa na shida tunaomba msaada, kwa sababu unajua binadamu haishi shida.
Sure.
Ehe, ndio maana hata muda weji kuna muda anaomba msaada ili watu wamsaidie. Kwa hiyo shida zipo. Kwa hiyo mimi nikiwa naumwa nitaomba tu msaada kwa sababu naumwa. Labda pesa zangu nimetumia zimeisha bro, nitafanyaje?
Chenjeu ni nani ambaye anakuvutia sana kwenye comedy?
Hapa Bongo hakuna na sijaona.
Kwa nje ni nani? Kwa nje ni nani?
Nje kuna mtu anamuita Kevin nani huyu bro, Kevin Hart.
Kevin Hart.
So ila Bongo Bongo hapa sijaona kabisa. Yaani hakuna comedy ambaye ananivutia.
Bongo hamna?
Hata Bambo, kina King Majuto, wakina Kikwendu.
Au nawaheshimu na wapenda, lakini mtu ambaye ananivutia kusema da naangalia clip unacheka sijaona. Kwa Bongo Bongo hapana, sijaona. Naona tu watu wanafanya fanya kwa sababu vitu vyao ambavyo wanavifanya ni simple sana.
Kabisa.
Tumia gharama.
Sawa, tuachane na mtu ambaye anakuvutia. Labda mmoja ambaye unatamani kufanya naye tu kazi.
Hapa hakuna kibongo bongo hakuna.
Kiweke mbele mbele.
Yaani mimi mbele. Yaani tena natamani sana kufanya kazi Nigeria. Yani Nigeria, wachezaji wa
Ah, Nigeria.
Unaweza complete nao Nigeria unapojiona.
Nigeria tunaona. Yeah, kwa sababu wapo wengi ambao nachati nao na wanapenda kitu ambacho wanachokifanya. Mimi nafanya vitu bro international na vinaenda bro.
Okay.
Ehe.
Kicheche alisema wasanii wa comedian mlio wengi mnawashobokea sana wasanii wa Bongo Flava, nikimaanisha kuwa mnawasupport 100%, lakini when it comes kwenye nyie mkitaka kusapotiwa na hawa wasanii hawasupport.
Sawa. Hawatokei.
Hii ikoje?
Hiyo sasa kwa upande wao, kwa sababu mimi ukiangalia mimi sasa hivi sijawahi kumsupport mwanamuziki kwa sababu hiyo issue amesema ni kweli, kwa sababu unakuta unamsupport mtu halafu siku wewe una kitu chako anakuwa anashindwa kukusupport.
Support.
Kama mimi nishawahi kuhudhuria baadhi ya vitu vya watu, lakini wewe unapokuwa na jambo lako unashindwa kufanyaje kufika. Kwa hiyo sasa hivi mimi sina support, yani siwa support watu wa muziki. Wao wakihitaji ni wasupport, basi lazima wanipe pesa kwanza. Ila siwezi eti Malioka nipigia simu kwamba bwana Chenjeu njoo katika event yangu. Kama kuna pesa siwezi kwenda.
Ndio milioni 200 hiyo.
Milioni 200 brother.
Kwa Marioo akikuvutia bwana Chenjeu mdogo wangu naomba uje kunisupport, huendi bila mkwanja.
Yaani siwezi kwenda kwa sababu nilishajitoa sana kwa watu waimba muziki, nimejitoa sana. Kwa sababu kama sasa hivi mimi nikiwa na jambo langu nikisema nimpigie Marioo aje, hawezi kuja brother. Kwa nini sasa mimi niende wakati hawezi kuja?
Lazima uwe na mkwanja.
Kwa nini mimi niende? Mimi ni nani? Mtumwa wake? No.
Si mwana usapoti.
Mbona ni support mimi inakuwaje? Naendaje sasa kwenye kitu cha kumsupport? Ni bora tu nimsupport Magari Sokoni Sokoni kwa sababu ni bro wangu ambaye ananijali anytime tunakuwa wote.
Ni Marioo tu au kwa sababu naamini wewe ni shabiki mkubwa sana wa Simba la Masimba Dangote. Ikitokea amekualika
Uwezo
Sasa kwa upande wa Diamond, Diamond ni mtu ambaye ni favorite wangu. Kwa hiyo akiniita anipe hela asinipe hela, mimi naamini kufika kwangu kwake ni ukubwa zaidi. Kwa sababu tu ile ukipata nafasi tu kukaa na Diamond, wewe tayari bro ushaondoka. Na hela zinazidi kuwa nyingi. Milioni 400 tena huko, sio tena milioni 200.
Ah, Diamond milioni 400. Marioo 200.
Diamond milioni 400. Marioo kwenye hizo milioni 200 ni afiki.
Konde?
Sihitaji kumzungumzia huyo bro, namkubali, namheshimu. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia vibaya kwa sababu ni mtu ambaye pia ananisupport.
Bila milioni ngapi ya asikuita?
Mimi hata bure kwake naenda.
Ah, okay.
Kati ya Makonde na Diamond, nani ana priority kubwa katika maisha yako ya kwenye sanaa?
Kwenye sanaa mimi ni mtu ambaye napenda kama mtu nimempenda ndo namweka favorite sana. Kwa hiyo hata kama wote wako juu zaidi, lakini mimi yule favorite wangu ndo nitazidi kumpenda, lakini wote wanafanya vizuri.
Ambaye ni Diamond.
Diamond anafanya poa, Harmonize anafanya poa. Lakini
Ikitokea umeona Hamisa na Harmonize wameingia katika mahusiano utafurahi?
sasa kwenye swala la kufurahi sasa yeye Harmonize ndo inabidi afurahi. Sasa mimi nitafurahia vipi wakati mwenyewe pia Hamisa yenyewe mimi namuhitaji, namtaka.
Kama
Ah, unatamani kuwa naye kwa mahusiano?
Sasa nafurahi vipi Harmonize kuwa na Hamisa wakati mwenyewe pia Hamisa namuhitaji?
Lazima ukunje.
Lazima nikunje. Yaani sitoweza kufurahishwa na hivyo kitendo kwa sababu Hamisa is namuhitaji.
Na kama ikitokea Konde akimweka kwenye bango hutopita ile eneo.
Siwezi kupita kwa sababu wivu bro, unajua. Yaani siwezi kupita, itaniuma sana.
Inakuuma sana.
Hamisa
Ndugu waandishi wa habari, kwa
Zina support sana maisha yangu, na moja nimeamua kumpa bibi yangu kizaa mama. Kwa hiyo mimi naitwa Daxi, ni mwenyekiti wa Bouncers and Bodyguard Tanzania kwa maana ya mikoa 30.
mjuaji mjuaji sana.
Juaji sana. Hapa nadhani nasikika vizuri. Bwana, kwanza mimi ndugu waandishi wa habari. Bwana, niko na furaha sana. Unajua mtu kukuamini mpaka kukupa ubalozi, unajua ni kitu ambacho cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Gilbert au Magari Sokoni Sokoni, tajiri mkubwa hapa Tanzania, akaamua kunigawa ubalozi mdogo wake. Akasema, mdogo wangu, unakaaje bila ubalozi? Inabidi nikupe ubalozi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi pia naamini kupitia Magari Sokoni Sokoni, nadhani nami nitafungua kampuni yangu hata ya bajaji, ya sambusa, maandazi, lakini kitu ambacho nafurahi zaidi kupata ubalozi kutoka kwa Magari Sokoni Sokoni. Kwa hiyo ukiwa unahitaji gari jamani, hapa Dar es Salaam, hata ukiwa mkoani, mcheki Magari Sokoni Sokoni na mimi kuwa ndo balozi wake, basi nadhani ukinicheki mimi pia unaweza ukapata magari. Kwa hiyo karibuni sana Magomeni Mwembe Chai. Yeah.
Kabla hatujaenda mbali hapo hapo, tuanzie kwake labda maswali.
Okay.
Kama balozi wa magari sokoni sokoni, nini utakifanya kwenye hiyo kazi yako ya ubalozi?
Mimi ni kufikisha ujumbe kwa sababu Magari Sokoni Sokoni gari zake zote ziko sawa. Yaani hazina migogoro, yani gari zimenyoka. Unajua unaweza kaenda katika ofisi nyingine, unakutana na gari ambazo zina migogoro kibao, lakini hapa Magari Sokoni Sokoni gari zake zote zimenyoka. Na kwanza mwisho wa mwaka ukinunua gari unajaziwa mafuta full tank, unalijua hilo?
Sawa.